Viongozi wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali wameshtumu makundi ya wahuni walioingilia maandamano ya vijana siku ya Jumatano na kuyageuza kuwa uwanja wa vita na fujo, hao pamoja na polisi.
Na kulingana na wanafunzi hao, maandamano hayo hayakuwa na nia ya kuzua vurugu na uharibifu, bali kuishinikiza serikali kutekeleza wajibu wake kwa kikatiba.
A section of youth came out with intentions to mark what was initially framed as peaceful memorial. However, this noble intention was hijacked, cynically manipulated by political operatives who exploited our generation idealism for their own selfish ends.
We condemn these criminal acts in the strongest terms possible. Kenya cannot and must not become hostage to violence, masquerading activism.
We seek peace, we seek justice, but we say no to infiltration, we say no to political bigwigs who want to use the voices of the youths, who want to use the voices of the Gen Zs for their personal gains.
And we are calling upon every person that was involved, either in planning or in incitements or in financing this entire process, that these people must be brought to book as early as possible.